Wangu, karibu tena kwenye chaneli hiki cha Kenya Digital News, na mimi leo hapa nimetembea nizungumze naye Kimbikimbi, mambo inakwenda vipi?
Sinanga ubomlo. Bongo imeenda.
Tumeona Charlene Ruto ambaye ni mtoto wa Rais William Samoei Ruto ameweza kuombewa kule Nyayo Stadium akaweza kuanguka, wanadai kwamba wanamuombea bwana. Kimbikimbi ako hapa, ako single, anasemaje?
Hata jana niliongea na Charlene Ruto.
Ulimpigia simu?
Kuna kampuni tunaanzisha na Charlene Ruto. Sasa mimi nilimpatia pesa yangu kidogo, haenda toe la 10. Are you getting that right?
Ukampatia pesa ngapi?
Si mimi ni hustler, hata nikimpatia 2,000 si ni pesa. Alikuwa ameenda kuniwakilisha juu mimi nilikuwa kwa mission zetu za kimilitary. Unajua military kama sisi team security ya baba hatufai kuonekana kwa media sana. Mali kama hapo kuna watu wako na roho mzuri na watu wenye wako na roho chafu. Sasa nilikaa tu kwa nyumba nikamwambia, baby, nikamtumia 2000. Na ili nikasiriza sana kama msichana wa mfalme wa Kenya anaanguka chini. By the way, Charlene amekuwa akifunga siku 3 kama kuli. Sasa unajua umati ya watu na joto yenye ilikuwa hapo pia ilikuwa inaweza kuchangia yeye anguke.
Kwa hiyo si Holy Spirit ilimfanya anguke.
Hapo naye Mungu ndiye anajua kama ni Holy Spirit. Hapo siwezi jibu.
Alianguka mbele ya babake, mamake yuko pale na Wakenya wote wakamtazama wakasema, mtoto wa rais anakosaje kuwa na mtu wako na pesa, wako na kila kitu.
Wacha nikwambie, Charlene Ruto ni msichana mwenye ni very much prayerful. Charlene Ruto anapenda Mungu sana. Mimi nimekaa na yeye namjua.
Umekaa naye wapi miaka ngapi?
Wewe tulia, sio miaka ngapi. Wewe chenye ujue nimekaa na yeye. Are you getting that right? Are you getting it? Your man. Charlene Ruto ni msichana mwenye mtiifu, anaheshimu Mungu. Sababu background ya familia yao ni background ya watu wanampenda Mungu. Unaona? Angalia Baba William Ruto. Baba William Ruto ni apostle.
Niliona naimba kule Wakenya wakampongeza sana.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Unaona? Wakati Mungu ni sehemu yako, lakini walifanya vibaya. Waache kusema anatafuta mwanaume, atafuti mwanaume.
Lakini pasta Benny Hinn prophetess akasema kwamba huyu msichana anahitaji bwana mzuri. Ni kumaanisha kwamba yani wanaume wanamkataa ama labda.
Baada ya hiyo Benny Hinn akanipigia. Akaniambia mimi ndiye alikuwa ananipigia debe. Ndio maana hata unaona siongei mambo yake vibaya. Nilisema nimepatia Charlene Ruto 2,000 apeleke pale awekelee aombewe. Nipate baraka. Hata hii mwaka ni yangu ya kupanuka. Baada ya hiyo maombi, mnataka kuona nataka kukuaje.
Wewe umesema uko vacant, uko vacant kabisa na uko ready.
Sahi niko vacant, lakini demu kama wa Facebook hawezi kuniteka roho juu. Ye ni sida tu nitajiongezea. Mwenye ameteka roho yangu sahi mpaka kilindini ni Charlene Ruto.
Charlene Ruto ataitikia hustler.
Na niliambia Radio we,
Ataitikia hustler.
mimi si asla, mimi nimetoka kwa ufalme Isum. Niliambia Daddy Owen atakula tu atawacha. Sisi hata tukiwachiwa tutakula tu. Kunapo wanaume wanafuata wasichana, unapata mwanaume ako na wasichana kama 5 ama 6.
Uko na wangapi?
Tulia, waniseme chenye nasema nitasahau. Hao wasichana unawaweka ti unashinda ukiwaombaomba, nitumie hii, nipe hii, nitumie hii, nisaidie na hii, nisaidie na hii. Hiyo sio kitu mzuri kwa mwanaume. Mwanaume fanya kazi. Wacha kucheza na resources za wamama. Are you getting that right? Kunapo miongoni mwa wanaume wenye wanapenda kukula mapesa za wasichana. Unasikia msichana ako Lebanon, unasikia msichana ako Qatar, unasikia msichana ako Amerika, unasikia msichana ako Congo. Msichana anafanya kazi ya kuosha gine sehemu ya kukalia ya mama wazee, alafu anatumia mjinga hapa Kenya. Mjinga kazi yake ni kukula na kung'ara. Hiyo hatutaki. Wanaume tokeni nje mfanye kazi. Sababu we msichana mwenye uko golf, uko wapi, uko wapi, unatumia mwanaume mwingine mwenye umekutana naye kwa internet pesa. Na uko na ndoa, uko na nyumba, uko na watoto wenye wanakuangalia. Bwana yako anakuja anapata habari ati bibi yangu alishanyakuliwa na alisaenda. Unafikiria aje? Are you getting that right?
No. Kuna wanaume wengi baada ya Pastor Benny Hinn kumwombea Charlene Ruto, uliweza kuandika vibango na wakasema kwamba wako ready kumchukua Charlene Ruto.
Wewe unasemaje? Maanake wewe unasema uko sawa, uko ready.
Hao ni wenda wazimu. Hao ni wenda wazimu. Nitaenda State House tarehe 9. Nitaenda huko State House.
Mwezi gani?
Hii mwezi yenye tunaanza ya 3 March. Nitaenda huko State House ndio nijue hao wanaume ni akina nani.
Uko ready utamchukua hapo babake
Na zinachukua. Biblia inasema aje? Imeandikwa kwa Biblia aje? Mwanamke utawacha baba na mama. Hawajasema utawacha president na first lady. Imesema hivyo?
Hapana.
Mwanamke utawacha baba na mama ukiambatana na mume wako. Eh? Mimi niko na akili naweza tunza Charlene Ruto. Sio kushow off. Na nita appeal mpaka kwanza kuanzia leo mpaka hiyo tarehe 9 nataka kufunga.
Uombe.
Nataka kufunga na unajua nikiomba Mungu wa mbinguni mwenye analeta upepo na mawimbi na kadhalika, huyo ninapata asubuhi.
Umesema yeye
Nimekuwa nikiota na huyo msichana wa Ruto by the way.
umeota nini?
Nimekuwa nikiota na Charlene. Saa ingine ninaota tuko picnic, saa ingine tunaota tuko kwa beach, saa ingine tunaota tuko na watoto kumbe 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 kumbe. Nimekuwa nikiota na yeye, so sijui kama ndoto inanidanganyanga, nikiamka napata kama nimelala peke yangu kwa kitanda. Mpaka siku moja Kamau akaniuliza, kwani wewe unaota nini? Charlene ni nani? Sasa ni wakati wangu wa kusema Mungu asante Jehova Jire. Umeshaitoa kwa hii kitu kwa watu wa kucheza na watu wa sarakasi, ukaileta kwa watu wajinga. Mungu, nipatie Charlene niridhike.
Ako sawa na wewe uko sawa upande mwingine utamridhisha.
Ah. Natural, natural. Hapo hakuna shida. Hapo. Pak pak yoko yoko. Yo man.
Uko sawa kabisa.
Hiyo pande nyingine niko sawa kuliko hata hiyo nyingine. Hauwezi kosa so ukuwe na mguu yote ya left, alafu tena hiyo pande nyingine ukuwe mbaya. Sasa utabaki aje?
Au tena dakika 2 ya kutoroke.
Yeah. Ule unatwanga mpaka anatoroka, anarudi anapeleka ripoti home. Tafuteni venye mnapunguza pressure ya huyu mjamaa.
Amekuwa kimbikimbi mpenzi mtazamaji.
Sababu wacha nikwambie, ule kama hujaridhisha, walai Daddy Owen anachukua.
Na huyo Mluya.
Una make sure umepewa nafasi ya match. Mpaka kilindini, goal, goal. Hauweki nje. Unapata hivi na pap. Nje ya 18 kwanza.
Unapata.
Una make sure amekupatia hiyo kitu nje ya 18. Ndio ukipiga hivi cross inaingia kama banana. Kesho maendeleo ndio hiyo. Hey.
Kwa hiyo neno lako la mwisho kwa Charlene Ruto.
Nimemwambia maneno mingi. Barua yangu nimeandika, umesoma. Ujumbe yangu umepata, umesoma, umenyamaza. Lakini sio mzuri kutesa mtoto wa kiume namna hii. Iko siku utaenda kwa Mungu atakuuliza kuna mwanaume alikuwa anateseka kwa ajili yako. Utajibu nini Charlene? Asanteni sana.
Kata hiyo kitu.